Baada ya kiapo cha ndoa, hiki ni kiapo umekila mbele ya Ustadhi Sazi na mbele ya Ustadhi Masudi, kina Ustadhi Shaban na wote tuliohudhuria, kwamba umekula kiapo utaishi naye kwa wema. Kwa bahati mbaya ikitokea tafaruka kidogo, basi mtaachana kwa wema. Kiapo cha uongo sana tunakitumia mara nyingi. Nilizungumza mahali nikamwambia mashehe tusiwe tunatumia hiki kiapo, kwa sababu tunapoachana hatuachani kwenye kiapo tena. Leo ndoa imefungishwa na shekhe, alhamdulillah, lakini hakuna ndoa nyingi zinaachana kwa shekhe, zinaachana kwenye ustawi wa jamii, mahakama. Ni sawa sio sawa? Kwa kile kiapo tunakuwa tena tumekikanyaga kwamba sivyo, au ni makosa tunayoyafanya. Umeshaapa kwamba mimi ninaapa, kile ni kiapo, tofauti na kiapo cha mbunge, tofauti na kiapo cha rais, tofauti na kiapo cha diwani. Kwa sababu diwani yeye anaapa ameshika Biblia au ameshika msahafu, anaambia ameushika msahafu, lakini anaambia nitailinda katiba. Shida hulindi msahafu, kwa sababu ungelinda msahafu rushwa usingekula, kwa sababu msahafu unakataa rushwa. Nakwambia mimi nitatumia katiba. Ulinde katiba, umeshika Biblia tena. Sasa mbona umeacha Mungu? Hii katiba ni ya nchi, sio ya dini. Nilipenda niseme hilo, Na ndivyo ilivyo. Biblia ni ya dini, katiba sio ya dini. Kama nitailinda katiba, umeshika msahafu na iapie. Lakini ukifika kule tena hata ile katiba, ndio kiapo chetu sisi ambacho tunakiapia. Pinde ikifika kuachana, tutaachana kwa wema. Kwa hiyo kile kiapo ni lazima Waislamu tukitunze na tukienzi. Ikitokea kuachana kwa wema, tuachane kama tulivyokula kiapo. Lakini inaweza ikatokea kwamba kuna wakati aya haisikilizwi kwa yule anayeachika, hadithi huwezi kuisikiliza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akituambia namna gani? Wallai takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna, na wale ambao mnachelea kwamba utatokea mtafaruko kati yenu. Nushuza ni uasi wa mwanamke ambayo hataki wakati mwingine jambo fulani, lakini kitu kikubwa kwa fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, wapeni darsa ya ndoa, kitu ambacho hakipatikani kwetu. Pamoja na ndoa nzuri kama hii hakipatikani. Mwanamke ameshakuwa nashiza, ni nashiza kweli, kakataa kakataa, hataki. Wewe watu kimletea mashehe, ameshavunja TV, meza, nini, kila kitu. Sasa bwana, mbona inakuwa hivi? Mimi bwana, kwa leo kama unipi talaka yangu leo naondoka. Mbona tulikula kiapo siku ile na watu wakakuuliza unataka kuolewa, ukaambia naam, si ulinipenda? Ilikuwa wakati ule ule. Sasa leo hapana, sitaki tu. Tena naambia tu, anasema sitaki tu, ndio mwanamke anasema sitaki tu. Na tumekuwa na mtindo ambao mimi sijauona hata kule kwetu, lakini wana ukuta huko. Eti mwanaume anaenda kazini, mwanamke anachukua kila kitu, unakuta nyumba huyu mwanamke kaolewa huyu. Au mlikaa kimalaya malaya tu. Yaani unaenda kazini wewe mwanaume, unarudi, katika kurudi unakuta nyumba hata kiberiti hakuna. Unaanza kutafuta gunia ili utandike ulalie. Gunia na ulikuwa na godoro. Sasa kina mama nao hao wamekuwa hawana hofu ya kumwokopa nani? Kumwokopa Mungu. Lakini kama utakaa tu, mume wangu mimi naona hii biashara tunaifanya kwenye hii haiendi vizuri. Hakuridhika. Lakini muachane, ndio ile kiapo kinakuja sasa, mnaachana, si ndio kiapo hicho? Pinde ikitokea kuachana, tuachane kwa wema. Lakini sasa Allah anatuambia kwa kumalizia kwamba wa in khiftum shiqaqa bainihima, itakuwa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwafiqi llah bainahuma. Kuna wakati mwingine imefikia mahala tumefikia hata wale wazazi nao wamfikia Lomas, ile ndoa ya mwanetu imekuwa si nzuri.
Tumekuwa nao wazazi wenye kuozesha, hatulindi ndoa za watoto wetu. Unaposikia kuna tatizo, watajuana tu, si watu wakubwa wameshakutana. Sivyo. Wewe baba na wengine lazima muisimamie ile ndoa ya watoto wenu wawili, kwa sababu wewe shekhe umepewa mkono na mzee nani unaitwa, lakini sio mzee kwa kuwa unishindi wa kawaida tu. Huyu bwana anaitwa Saidi Mohamed, eh? Sasa baada ya kuwa anaitwa Saidi Mohamed, huyu anaitwa Saidi Mohamed, mtu hapa hapa, oh, Dar es Salaam. Sasa huyu bwana kasikia tayari kuna tatizo la ndoa. Mwanangu vipi, kuna jambo gani? Anailinda ndoa, lakini si watu wawili wataelewana vile. Sasa unataka kumuozeshe wapi tena? Umpeleke wapi na kishaolewa? Ndio ile shikaka, mmeshaelewa mpasuko wa ile ndoa, wachukuliwe mahakimu kutoka upande wa. Kwa nini waliitwa mahakimu wasiwe wajumbe kwenye Qur'an? Wajumbe wanakula pesa za uongo. Bwana, mimi nilikuwa nimekungoja wewe nikuchagua, akija mwingine wewe ndio nakuchagua. Unakuta mbunge analia, aliokuwa anategemea diwani analia. Ndio maana wabunge sasa tuweke mahakimu wasiwe wajumbe. Wajumbe si watu wazuri, wanaliza watu huko mitaani. Kuta mtu mpaka nyumba nauza anataka ubunge, wajumbe wanampiga tu, eh? Ndivyo inavyofanyika. Lakini hawa sasa ni mahaki. Wale watu sisi wako kwenye wanajua wale watu wa vyama wanavyofanyia wenzetu huko, eh? Akija mtu kapiga, bwana, nilikuwa wewe ndo nakungoja tu, hakuna mwingine. Akisha mpiga na mwingine, wewe tu ndo ulichelewa, eh? Kumbe sivyo, nataka mtengeneze. Sasa ndio ikaja mahakimu ni watu waadilifu, maadula, watu wazuri. Ndio ikaja achukuliwe hakimu kutoka upande wa muoaji na muolewa, muoaji, alafu achukuliwe hakimu upande wa muolewa. Yurida, kama wakipenda mke na mume islah kukaa vizuri, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atawawafikisha, atawakubalisha tu, watakaa vizuri kama Mungu akitaka. Lakini lazima juhudi ifanyike kutoka kwa baba na mama. Tumeshaelewa mtoto anaitwa nani yule bi nani? Salma, jamaa msahau jina. Unaona yule Bi Salma ndio anataka tayari kuleta mambo. Mama anaambia mwanangu, wakati na kuozesha na chumba kile kuna lala nilishampa mtu mwingine, mdogo wako ndio wewe huwezi kuja tena hapa. Mama nitaenda kupanga. Wewe sasa ni uhuru nataka kufanya. Baba naye anakuwa mkali, mwanangu, kama nilikuzaa mimi mwenyewe siku ile, sitaki kufanya hivi. Lakini wazazi wengi hatufanyi hivyo, ndio maana ndoa zinafanya nini? Zinaparanganyika. Sasa nimalize kwa kusema shekhe, wanawake mtu mmoja alisema wanawake wamegawanyika sehemu hizi tatu, ndo namaliza. Kuna mke ambaye ni mke na mke ambaye ni wenu, na kuna mke ambaye ni wako wewe. Kina mama mnielewe vizuri huko. Kuna mke ambaye ni mke. Yule mke ambaye ni mke ni yule ambaye unaweza kuwa unatoka huko ulikotoka ukakuta anasukwa pale, kisha kupangia chakula, lakini anaendelea kusukwa mpaka mboga. Unauliza watoto, hizi mboga watoto ndo zangu au za nani? Mke wako kula nasukwa tu, wala haji kukuonyesha ndo mboga zako hizi. Yule anaitwa mke ni mke. Unaamka asubuhi una matatizo na anakuletea tena matatizo. Baba fulani, kama ungenipa hela nikaenda kusukwa. Si tumelala kitanda kimoja mimi na wewe, nimezitoa wapi hizi hela? Mbona mimi sio jambazi, nimeingia nimeenda usiku, nimeingia mapema tu, nimeswali nani isha, nimekuja kulala. Haiwezekani, nipe hela, taka leo nisukwe kabla hujatoka. Huyo anaitwa mke ni mke. Sasa kuna yule mke ambaye anaitwa ni mke wenu, sio mke wako. Ni yule ambaye ukitoka naye anaanza safari. Ukitoka tu naye ameshaanza safari. Ukipiga simu anakuambia niko nyumbani, kumbe yuko Mshindo. Eba, mbona niko nyumbani mimi? Si niko chooni tu. Ukiingia chooni hayupo. Yule anaitwa mke wenu, sio mke wako. Na ndio wengi wapo hivyo. Anakudanganya, hizi simu zimekuwa zina mata. Hivi simu ndio inasema uongo au mtu ndiye anasema uongo? Kwa sababu yule anaitwa kwamba ni mke wenu, madhali umetoka na yeye kisha anza safari. Nimalizie na kuna mtu anaitwa, kuna mke ambaye ni mke wako. Mke ni mke wako. Unalala kwenye kitanda na yule mwanamke, mashaallah. Kwanza nataka kukueleza shida, ikibidi anachukua kwanza 1000.
Baba fulani, hebu kanywe kahawa kwanza pale. Si asubuhi Mrugura anapika pale. Unaenda kwanza asubuhi leo unapiga kahawa, ukirudi anakuambia, mume wangu, lakini kuna stanani kidogo. Unajua yule mtoto kafukuzwa shule yule. Nilikuwa kidogo na hela kidogo hapa, unaonaje kama tungechangia? Yule ni mke wako yule. Yule anaitwa ni mke wangu. Wewe unafika tu chakula, tayari umeshamkuta kwenye meza kaka. Anafungua zile hot pot zile nini, Nini utakula nini? Utafanya nini? Hebu nieleze, utanenepa au huwezi kunenepa? Kama anakuwa anakufungulia hot pot nini kila kitu. Lazima unenepe. Kwa sababu ni mke wako. Anakuvua kanzu, koti kama hili mashallah, Tumbo likikosekana kuja basi ujue una ukimwi ndio upime. Unabembelezwa, unaenziwa. Unataka kutoa au toe ndevu hizi, anaziliwazisha. Kesho zitakuwa ndefu hizo, kwa sasa zitakuwa zinaliwazisha. Yule ndiye anaitwa huyu ni mke wangu. Si unanielewa shekhe wangu? Kwa hiyo yule ndiye anaitwa kwamba huyu ni mke wangu. Lakini bila hivyo wengine mke ni mke na mwingine atabakia ni wa ajabu mke wenu. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika anayopenda na kuyaridhia. Hadithi iliyosomwa na mtu na Ustadhi Masudi isema, ya ma'shara shababi man istataa minkum alba'atan falyatazawaj. Enyi mkusanyiko wa vijana, yule atakayeweza gharama afanye nini? Aoe. Kuna mtu ambaye anakuambia kwamba mimi siowi, kwa nini? Sina uweza, lakini uko na watoto mitaani 6 7. Ulikuwa unapata vipi? Wewe huku unatoa pesa baba. Walikuwa tu hivyo hivyo. Wanawachuna wanaume sasa tutakuchuna kama mbuzi. Kuna wanaume wanaitwa vimbuzi vile. Ngoja nilichune lile. Na libaba linaenda kuchunwa tu. Wewe huchuni leo, leo utachuna. Uzuri wa hili jambo leo wewe unafanya nini? Utachuna mashallah. Hivi na kuchelewesha kwa asili zee nalo halimalizi. Roho naona inapita kama vile chura ile nani ya chura ile. Inshallah Mwenyezi Mungu akutilie baraka katika hili inshallah. Inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.